Watu wa kwa bwana anasema yaani God created us in so many, it's not fair. Hata kama mwanamke, why do you want to expose me? Why do you want to blackmail me? Femicide ni kuuliwa kwa wanawake. Just because of kukatazwa kula, kuna mtu ataiona. Ni pengine okay, nitumie picha zako fulani. Iko very very common. Kuna hiyo kesi ya femicide, something ambacho unajua hiki kitu mtu mwingine akiona pengine we are ignorant ama hatujui labda.
Tumekuja hapa kuhamasishana kuhusu aina mbalimbali ya dhuluma za kijinsia na vile tutatumia mbinu gani kukomesha hivi visa, na ni mipangilio gani ama mikakati gani ama ni referral pathways gani tunaweza tumia kama jamii endapo mtu atakuwa ameathirika ama ni victim wa gender based violence.
Tumeonelea eneo hili la Bodo pia limekuwa na hizo kesi kwa wingi, limekuwa wasichana wetu wa Bodo wako nyuma sana kielimu, kuhusu kutetea haki zao, kuzijua haki zao, kuzitetea na kuzipigania.
Na ukiangalia takwimu, unaangalia moja kati ya watatu, one in three women will be a survivor of gender-based violence katika takwimu za kutoka UN. Na ukiangalia mambo ya usawa wa jinsia, achieving gender equality, SDG 5, tutachukua miaka 123, 123 kutoka leo ili kupata usawa wa jinsia.
Na nimesikia kuwa hapa ripoti sana zinaenda kwa chifu na jamii zinaitwa zinazungumza. So niko hapa kuwafundisha sheria ya Kwale ya SGBV na kuwafundisha sheria ya Kenya nzima na kuwafundisha zile court process endapo mtu atashikwa na hiyo ametenda kitendo cha unyama.
Kusema kweli, dhulma za kijinsia hapa kwetu Kwale zipo. Sema tu ni kuwa watu wanaogopa kuzisema kwa sababu pengine ni watu wa karibu ama watu wa kifamilia. Na wengine pia wanaona kuwa ni mambo ambayo yanakubalika kimila.